بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، tulimalizia jana kuisoma haki ya tatu katika haki za watoto, na leo insha Allah tutaanza kuisoma haki ya nne miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi wao, kwa maneno yake shekhe aliposema rabi'an ar-rada'atu al-haqqa. Nambari nne au haki ya nne ni ule unyonyeshaji wa kweli. Haki ya nne ya mtoto kwa wazazi wake ni kunyonyeshwa, ni haki yake hiyo baada ya kuzaliwa. Qala fala yu'zalu at-tiflu an halibi al-ummi illa li daruratin, wala hasikatizwe asiachishwe mtoto kutokana na maziwa ya mama yake isipokuwa kwa dharura. Mtoto asikatizwe asiachishwe kutokana na maziwa ya mama yake isipokuwa kukiwa na dharura. Ikiwa itabainika mfano kuwa kuna maradhi kwa mama huyo ambayo yanaweza yakahamia kwa mtoto kwa njia hiyo, basi anaweza akakatizwa. Lakini kama dharura hiyo hakuna, basi mtoto huyo ana haki ya kunyonya kwa mama huyo. Qala li'annahu al-anfa wal-aslah, kwa sababu jambo hilo la mtoto kunyonya kwa mama yake ni jambo lenye manufaa zaidi na ni jambo lenye maslahi zaidi kwa mtoto huyo. Hizi ibara za maulama wakizungumza hivi wana maana kuwa suala la wazazi kumnyonyesha mtoto wao ni suala ambalo mtoto anapata manufaa makubwa sana, bali ni jambo lenye manufaa makubwa kwa mtoto huyo. Sasa leo utaona wazazi wengi wakawakatiza watoto wao kunyonya, alafu badala yake, yani kunyonya yale maziwa ya mama, alafu badala yake watoto hao wakapewa maziwa ya wanyama, au sio? Na ndiyo maana leo watu wengi akili zao kama wanyama wanyama. Watoto wa leo hivi, nyewe mtalalamika sana wazazi, lakini kuna baadhi ya mambo tunayafanya sisi wazazi si sawa. Maziwa ya mama yana manufaa zaidi kwa mtoto, yana maslahi makubwa sana kwa mtoto. Sasa akikatizwa mtoto huyu kama hakuna dharura, ikiwa kuna dharura basi tutamkatiza kwa sababu ya ile dharura iliyoko, kwa maana jambo haliwezekani. Lakini kwa hali ya kawaida yatakiwa mtoto anyonye maziwa ya mama yake. Sasa ikija kutokea mtu aamua tu kwamba asinyonye huyu, tenda kumtafutia maziwa dukani, maziwa ya wanyama, basi watoto wanakuwa hivi, akili zao hivyo hivyo kama wanyama tu. Na huu ni msingi mnaujenga ninyi wazazi toka kule mwanzo. Kama hili jambo liachwe hivi, wazazi waliangalia vizuri kwamba miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi ni wazazi kuwanyonyesha watoto wao, ikiwezekana miaka miwili iliyokamilika, kama vile ambavyo inshallah tutakuja kuona miaka miwili kamili, kama kuna wepesi wa hilo. Kisha Sheikh akataja kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Wazazi wa kike wale wa mama wanaonyonyesha watoto wao kipindi cha miaka miwili iliyokamilika, kwa yule mwenye kutaka kutimiza kunyonyesha ni miaka miwili kamili. Qala faqad thabata anna fi irdha'i al-ummi manfa'atan lil-ummi wa liradhi'iha, na imethibiti Kuwa katika jambo la mama kumnyonyesha mwanaye, jambo hili lina manufaa kwa mama mwenyewe, kadhalika na kwa yule mtoto anayenyonyeshwa. Ni jambo thabiti kabisa kuwa mama akimnyonyesha mwanaye ana manufaa yeye, kadhalika yule mtoto wake ambaye anamnyonyesha anapata manufaa makubwa sana kwa sababu ya kunyonya maziwa ya mama yake. Haya maziwa yamezoeleka leo kuwapa watoto haya ya wanyama. Haya ni maziwa ya wanyama, yani wanyama wanywe maziwa hayo, ama mtoto wa kibinadamu anywe maziwa ya kibinadamu hivyo hivyo. Ama mbeleni huko mtu akiamua sasa nataka starehe ya kunywa maziwa, sio haya maziwa ya mwanzo. Haya maziwa ya mwanzo ni muhimu sana, tuzungumzia hii mwanzo sasa. Huko mbeleni wewe ushapata afya yako huko, wewe kunywa maziwa twende, hujaharamishiwa. Lakini kitendo cha maziwa haya ya mwanzo, mtoto akakatizwa na wazazi wake, alafu akapewa maziwa ya wanyama, hili ni jambo la hatari sana, na ni jambo mnanyima manufaa watoto wenu. Bali Sheikh anasema jambo limethibiti kabisa, mama kumnyonyesha mwanaye anapata manufaa yeye mama, kadhalika na mwanaye anapata manufaa. Qala min intifaihi biqurbiha minhu, miongoni mwa manufaa ni kule kunufaika kwake mtoto kwa ukaribu, kutokamana ukaribu wake kwa huyo mama yake. Yani pale anaponyonyeshwa basi anakuwa karibu na yule mama. Na ilikuwa inatakiwa hasa kwa mama wenye kunyonyesha ni hivi, anyonyeshe hapa, anamwangalia mwanaye hivi. Hata huko yaelezwa huko, achilia mbali upande wa dini, yani mtoto awe hapa ananyonyeshwa, kwa sababu yale macho ya mama na mtoto kuna hikima kubwa sana, kuna huruma ndani yake, hasa wakati wa kumbeba mtoto pia. Wabeba mtoto mwanao, hebu mbebe hapa mbele. Sisi katika tamaduni za Kiswahili tumezoea mtoto kumweka huko mgongoni huko, au sio? Mama ajali yeye, afunga masafa aenda wapi? Amfunga mwanae huko mgongoni. Mtoto amuoni mama usoni. Hata ile huruma baina ya mama na mtoto hakuna. Hizi ni tamaduni tunazo, lakini mtoto hasa abebwe hapa hapa. Yani mama anamuona mwanae na mwana anamuona mama yake. Hizi ni tamaduni sisi tumezoea kuweka watoto huku nyuma. Ndio maana watoto wengine mara nyingine wao majeuri kweli kweli, kwa sababu hakuna ule mvutano baina ya mama na mwana. Yaani kama vile hawajuani. Majeuri kweli kweli. Mtoto leo anaweza mfanyia mama yake kituko kikubwa. Hizi ni tamaduni ambazo hazikataliwi, lakini usawa ilikuwa watu wafanye hivi. Kwa hivyo yako manufaa kwa mtoto anayepata, ikiwemo manufaa ya kuwa karibu na mama yake. Wa bi'atfiha alayhi, kadhalika na ule upole juu yake, upole wa mama kwa mtoto. Wa nahwi dhalika min al-umuri allati qad dhahara au dhaharat dalailu kathir minha, na yasiyokuwa hayo miongoni mwa mambo mengi ambayo yamedhihiri au zimedhihirika zile dalili kutokamana na jambo hilo, ishara zimedhihirika kuwa suala la kunyonyesha mama kunyonyesha mwanaye kuna manufaa makubwa sana. Wa umurun ukhra lam tadhhar dalailuha, na yako mambo mengine ambayo dalili zake zijadhihiri. Wala ya'muru Allahu jalla wa ala, wala Allah subhanahu wa ta'ala haamrishi jambo, wala yahuthu illa bima fihi khairun wa manfa'atun fil ula wal akhirah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza jambo na kuamrisha jambo lile ambalo ndani yake kuna khairi, kuna manfaa, kuna khairi na manfaa katika dunia na akhira. Wala shakka huwa nafi'un wa mufid. Shaka anasema wala shakka huwa nafi'un wa mufid, hakuna shaka suala la kunyonyesha ni jambo lenye manufaa na jambo lina faida sana kwa wote wawili, kwa mwana na mama yake. Qala wala yajuzu lilummi an tudharra waladaha, wala haijuzu kwa mama kumdhuru mwanaye, haijuzu. Yani mfano ajua kabisa wakati huu wa kunyonyesha, alafu nisipokula vizuri maziwa hayatatoka, na yeye akawa hivyo hali vizuri inavyotakiwa, huku ni kumletea madhara mtoto. Na ndiyo maana katika sheria ya Kiislamu Hata huu mwezi wa Ramadhani tumezungumza haya, ikiwa mama ananyonyesha na ikiwa ataogopea kwamba nikifunga basi mwanangu hatopata chakula, atadhurika kwa hilo, basi anafungua, anakula mchana wa Ramadhani na anaacha nguzo hii ya Uislamu, anakula mchana na atakuja kulipa huko mbeleni huko. Kwa hivyo mzazi wa kike asikusudie, mama asikusudie aache kula vile vyakula vizuri ambavyo atapata manufaa mwanae, asifanye hivyo, asikusudie hivyo. Kwa hivyo haijuzu mama kumdhuru mwanae. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, walwalidatu yurdi'na awladahun hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Na wazazi wa kike, yani kwa maana wanawake, wanaonyonyesha watoto wao miaka miwili iliyokamilika kwa yule mwenye kutaka kutimiza kunyonyesha. Wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, na kwa yule mzazi wa kiume, mauludi lahu au mauludu lahu, yani baba anakusudiwa hapa, na kwa yule baba wa mtoto ni juu yake yeye kutoa riziki yao na mavazi yao kwa wema, yani riziki ya huyu mtoto na mama kwa wema kabisa. La tukallafu nafsun illa wus'aha, wala haikalifishwi nafsi yoyote isipokuwa lile jambo ambalo lina wasaa nalo. Kwa maana wewe wakati mkeo ananyonyesha hutokalifishwa yale mambo yenye gharama, utatoa kwa kadiri ya istitaa, kwa kadiri ya uwezo wako ndio utatoa. La tudarra walidatun biwaladiha, wala asidhuriwe mzazi wa kike kwa sababu ya mtoto wake. Wala mauludun lahu biwaladi, wala yule mzazi wa kiume asidhuriwe kwa sababu ya mwanaye. Wa ala alwarithi mithlu dhalik, na kwa warithi vile vile mfano wa hayo. Kwa maana yule atakaye kuja kushika nafasi ya huyu baba, lau kama akafariki yule baba, atakaye kuja kusimama atasimamia hayo. Kwa hivyo haya ni masala ya kunyonyesha. Yatakiwa wazazi watambue kwamba ni haki yao kunyonyesha watoto wao miaka miwili kamili kwa wale ambao watakusudia kutimiza jambo la kunyonyesha. Qala al-Imam az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri anasema naha Allahu an tudarra walidatun biwaladiha, Allah subhanahu wa ta'ala kakataza kudhuriwa yule mzazi kwa sababu ya mtoto wake. Wadhālika an taqul, na hiyo yawa kwa mtu kusema alwalidatu lastu murdi'atahu, mimi si mwenye kumnyonyesha yeye, yani mzazi akakataa kumnyonyesha mtoto. Wa hiya amthalu lahu ghidha'an wa ashfaqu alayhi wa arfaqu bihi min ghayriha, hali ya kuwa huyu mama ndiyo amthalu lahu, ndiye bora zaidi kwa huyo mtoto, ndiyo anafana zaidi kwa huyo mtoto, ghidhaan, kwa upande wa chakula chake, wa ashfaqu alayhi, na ndiye mwenye huruma zaidi kwa huyo mtoto, wa arfaq bihi min ghairiha, na ndiyo mwenye huruma zaidi, rifku zaidi, mwenye upole zaidi kuliko mtu mwingine. Na ndiyo maana katika sheria, ikiwa mama amefariki kaacha mtoto mdogo, sheria imeweka utaratibu nani akae naye, sio kila mtu. Yani mama kafariki kaacha mtoto mdogo, sio kila mtu ajitokeze tu mimi nitamlea. Sheria imeweka utaratibu, inaangalia ile mtu mwenye huruma zaidi kwa huyu mtoto. Sasa mama akifariki anaangaliwa bibi, bibi mzaa mama, huyu ana huruma zaidi na huyu mtoto kuliko mwingine, kuliko bibi mzaa baba. Yani mambo yanaenda hivyo ikiwa mtoto mdogo. Lakini ama ikiwa amefikia ule umri wa tamyiz, tutafanya vile kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wassalam, tutamkhiarisha, au sio? Tumweka hapa fulani, unataka uende wapi? Akakimbilia huku, twende. Lakini tutazungumzia yule mtoto mdogo kabisa, ni nani atakuwa naye huruma zaidi kwake? Anayefuatilia hapo baada ya mama kufariki ni bibi mzaa mama na si mwingine. Sasa hawa wataenda hivyo na madaraja yao kama vile ambavyo sheria imepanga. Qala falaysa laha an ta'ba Baada an yu'tiyaha min nafsihi ma ja'ala Allahu alayhi, na si kwa huyo mama kukataa kumnyonyesha mtoto huyo baada ya kuwa amepewa yeye kutoka katika nafsi yake, nafsi ya mtoto, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia juu yake. Walaysa lilmauludi lahu an yudarra biwaladihi walidatahu, na wala si kwa yule baba mauludi lahu kumdhuru kwa kupitia mtoto yule, mtoto wake kumdhuru mzazi wake, hairuhusiwi. Fayamna'aha an turdi'ahu dhiraran laha ila ghairiha, mzazi wa kiume akajizuia kuto kumpa chakula ambacho itakuwa ni sababu ya yule mama kushiba, alafu akamnyonyesha yule mtoto. Mzazi wa kiume akazuia kwamba sikupi. Haya itakuwa ni madhara, ima ni kwa mtoto au kwa yule mama. Kwa hivyo haijuzu hivyo, shaka anasema kumdhuru yule mama au vinginevyo haitojuzu. Kwa hivyo wewe ukiwa mwanao unanyonyeshewa, basi wewe unawajibika kumpa chakula mama yule, na utapambana hivyo, kwa sababu kama anakunyonyeshea mwanao, basi utampa chakula ili huyo mtoto, kwa sababu mtoto ananyonya kupitia hicho chakula. Sasa hata kama hatakula mwenyewe mdomoni, lakini atanyonya kupitia kile chakula ambacho anakula mama yake. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim fi Tuhfat al-Mawdud, qala al-Imam Ibn al-Qayyim fi Tuhfat al-Mawdud mustanbitan al-ahkama min al-aya, hali ya kuwa anatoa istinbat ya hukumu katika aya hii tuliyoisoma. Akasema al-Imam Ibn al-Qayyim faqal, akasema fadallat al-ayatu ala iddati ahkam, aya hii inajulisha hukumu nyingi. Ahaduha, hukumu ya kwanza, anna tamama ar-radha'a au ar-radha'i haulan, hakika ukamilifu wa kunyonyesha ni kipindi cha miaka miwili. Huo ndio ukamilifu wa kunyonyesha. Wadhālika haqqun lilwaladi, na hiyo ndiyo haki ya mtoto, idha ihtaja ilayhi, pale atakapohitajia kunyonya. Walam yastaghni anhu, na ikawa hajajitosheleza, kwa maana anahitajia bado hajatosheka kunyonya, basi ni haki yake kipindi cha miaka miwili. Wa akadahuma bikamilain, Allah subhanahu wa ta'ala akatilia mkazo hiyo miaka miwili wa kusema kamili, sio miaka miwili la, miaka miwili kamili, kutilia mkazo. Kwa hivyo mtoto akiwa anahitajia kunyonya kipindi hicho atanyonyeshwa kipindi hicho, kwa sababu ni haki yake. Lialla yuhmal, ili isichukuliwe lafdhi hii ala hauli wa akthar, kuwa ni mwaka na zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema miaka miwili kamili. Nadhani nafahamika kusema miaka miwili kamili ndio hapo. Isichukuliwe mfano mwaka au zaidi ya mwaka, iwe miaka miwili kamili kwa wale ambao wanakusudia kutimiza kunyonyesha. Wathaniha, na hukumu ya pili katika aya, anna al-abawaini idha arada fitamahu. Hukumu ya pili katika aya kwamba wazazi wawili wakitaka wote wawili kumkatiza yule mtoto kabla dhalik, kabla ya hiyo miaka miwili, bitaradhihima wa tashawurihima, hilo jambo litakuwa kwa maridhiano yao na kwa kushauriana kwao. Yani wazazi wakitaka sasa asifike miaka miwili, basi lazima kupite maridhiano na washauriane, sio amua tu mimi sitaki kumnyonyesha. Watu washauriane, waangalie namna ya kunyonyesha mtoto. Ma adami madharrati tifli, pia litaangaliwa pamoja na kuto kumdhuru yule mtoto. Falahuma dhalik, wana wao haki hiyo wazazi wawili. Wakakaa wakashauriana kwamba sasa tumwachishe hata kabla ya miaka miwili, wakaridhiana katika hilo. Lakini maridhiano na mashauriano yawe hali ya kuwa mtoto hatudhurika. Lakini wakigundua kwamba tukimwachisha hapa atadhurika, basi hakuna maridhiano hayo, watamwacha aendelee kunyonya. Wathalithuha, Na jambo la tatu au hukumu ya tatu katika aya, anna al-aba idha arada an yastardi'a liwaladihi murdi'atu au murdi'atan ukhra, ni kwamba baba akitaka kumnyonyesha mtoto wake kwa mnyonyeshaji mwingine, kama vile watu wa zamani walikuwa wanafanya hivi, akizaliwa mtoto anaweza kumchukua akampeleka kwa watu fulani aende akanyonye huko, inawezekana hivi. Kwa hiyo baba akitaka kumnyonyesha mwanaye kwa mnyonyeshaji mwingine ghaira ummihi, asiyekuwa mama yake, falahu dhalika wa in karihat al-um, ana yeye ruksa hiyo baba, ana yeye ruksa hiyo baba, hata kama mama atachukia, anaweza akamtoa mwanaye akapeleka kunyonyeshwa na watu wengine huko, illa an yakuna mudharran biha au biwaladiha, isipokuwa pale itakapokuwa kufanya hivyo anafanya hivyo hali ya kuwa anawadhuru, kumdhuru yule mama na atamdhuru yule mtoto. Fala yujab ila dhalik, hapo sasa hatowajibika. Ana yeye ruksa kumuondoa mwanaye kunyonya kutoka kwa mama yake akampeleka sehemu nyingine kwenda kunyonya, kama vile ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam alifanyiwa, aliondoshwa yeye akapelekwa kwenda kunyonya kwa mama Halima huko. Lakini sasa ikiwa mume amekusudia kumdhuru yule mama na mtoto wake, haitokubalika hivyo. Sheikh anasema wayajuzu an tastamirra al-um ala ridaihi au ala radaihi baada al-hawlain ila nisfi al-thalith au akthar, na inajuzu kwa mama kuendelea kumnyonyesha mwanaye baada ya hiyo miaka miwili mpaka nusu ya mwaka, yani baada ya miaka miwili na kipande, yani mpaka nusu ya mwaka ambayo ni nusu ya tatu hiyo, au mwaka wa tatu, anauendea mwaka wa tatu, au akthar, au zaidi ya hapo. Sheikh anasema haya ndiyo tustafidi katika aya hii. Wadirasat alhaditha, Sheikh anasema na masomo haya ya kisasa, yani masomo haya ya dunia, tahuthu ala dhalik, yanasisitiza hilo, watubayinu faidatahu, kadhalika yanabainisha faida ya kunyonyesha. Yani kwa maana hata wataalamu wa kileo wanathibitisha hilo kwamba kuna umuhimu wazazi kuwanyonyesha watoto wao. Watahuthu al-ummahat ala al-qiyam bihadha al-irda, bali wanasisitiza kwa wamama, kwa akina mama kuwanyonyesha, kusimama na jambo la kuwanyonyesha watoto wao, wasimamie hilo. Wa anna manafi'ahu adidatun ala al-mawlud, na hakika yale manufaa yake ni mengi sana kwa yule mtoto. Fayughadhihi at-taghdhiyata at-tammata al-kamila, atakiwa amnyonyeshe na amlishe chakula kilichokamilika, allati tughnihi amma siwa dhalika, chakula ambacho kitamtosheleza mtoto kinyume na hivyo, kwa maana hakuna chakula kingine kitamtosheleza kinyume na hicho. Wa fihi manfa'atun lilummi wa nahwi dhalik, kadhalika kuna manufaa katika jambo la kunyonyesha kwa mama na mfano wa hivyo. Fala yu'dhal an halibi al-ummi, hivyo basi watu wasikengeuke, wasiwaachishe watoto katika maziwa ya akina mama, illa lidharuratin tuqaddaru biqadariha, isipokuwa kwa dharura ambayo itakadiriwa kwa viwango vyake. Yani ikiwa iko dharura ya kumfanya mtoto asinyonye kwa mama yake, kama ipo basi itakadiriwa kwa kiwango chake, lakini si kwa hali ya kawaida tu wazazi wakaamua tu kwamba hapa mtoto asinyonye. La, hili jambo ikhwa lina manufaa kwa mama kadhalika na kwa yule mtoto. Khamisan, haki ya tano, an-nafaqatu alayhim wa it'amuhum min al-halal. Haki ya tano ya mtoto ni kuwapa nafaka, kuwahudumia juu yao na kuwapa chakula wao kile cha halali kutokanacho na halali, walibtiadu anil muharramat, na kujiepusha na yale mambo ya haramu. Kama ni chakula basi cha haramu, wapupie hilo wazazi, wawape watoto wao nafaka ya halali. Kwa hiyo wanatoa kile wanachowapa ni kitu cha halali, kadhalika kile chakula kiwe cha halali kutokanacho na halali, na wazazi wajiweke mbali kutokana na mambo ya haramu. Kama ni chakula cha haramu wajiweke mbali, kama nafaka ya haramu wajiweke mbali. Hiyo ni haki ya mtoto pia.
Qala fala yajuzu lahum ani al-aba. Sheikh anasema wala haijuzu kwa wao, ninakusudia mababa, ninakusudia akina baba, ay yut'imu abnaahum alharama, haijuzu kwa wao kuwalisha watoto wao haram, haijuzu kwa wazazi kuwalisha watoto wao haram. Fa inna hadha fihi min alghishi walkhiyanati lilawlad, hakika katika hilo kuna ghishi na kuna khiana, kuwafanyia khiana watoto. Ma la yajuzu sukutu alayhi, mambo ambayo haijuzu kuyenyamazia. Kwa hiyo miongoni mwa haki za mwanao ni wewe kumtafutia chakula cha halali. Hakikisha lile chumo lako la halali, chakula unachompelekea mwanao ni cha halali, ni haki kwake hiyo. Sheikh akasema fa ayu jasadin nabata ala suhti, fa ayu jasadin nabata ala suhti fannaru aula bihi wal iyadhu billah. Kiwiliwili chochote kilichokulia na kunenepea katika haramu, basi moto ni aula kwa kiwiliwili hicho, wal iyadhu billah. Sheikh anasema na kinga ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, sio maneno ya Sheikh. Sheikh amefanya kuyataja, lakini hasa ni hadithi kwamba kila nyama, ile pande ya nyama iliyonenepea katika haramu, basi nyama hiyo ni moto, ni aula zaidi kwa nyama hiyo, yani kuliwa na moto. Qala fatajibu alayhi an-nafaqatu al-halal, inawajibika kwa wazazi ile nafaka iwe ya halali. Wa an yunfika min tibi au min tayyibi malihi, kadhalika watoe wazazi katika zile mali zao nzuri katika kumlisha mwanao. Pambana mzazi, unamlisha chakula cha halali, liyantafia bisalahi ibnihi biidhnillahi ta'ala, ili anufaike mzazi kwa kutengenekewa mwanaye biidhnillahi alkarim. Sasa kuna baadhi ya mambo kama Sheikh alivyosema mwanzo, kuna baadhi ya mambo sisi wazazi tuyachangia sana kuwaharibu watoto wetu au watoto wetu kuharibikiwa. Sasa ikiwa mzazi chumo lake ni la haramu, anailisha familia yake haramu, familia inakusudia na mtoto akiwemo ndani huko haramu, huyu mtoto huyu anatengenekewaje? Sasa tuna haja wazazi kulirekebisha hili. Wewe angalie mwenyewe katika nafsi yako, zile njia zako unazopita katika kutafuta riziki yako ni njia ya halali? Ikiwa ya halali basi ni kheri, na ikiwa sio hivyo badilisha njia, utakuja kudhuru kizazi chako. Sasa haya tunazungumza sisi kwa lugha ya jumla, hatutaki kutoa mifano, lugha ya jumla kabisa. Wewe angalie mwenyewe vile ulivyo, kwa sababu kila mmoja sajifahamu bwana. Kuna mtu ajifahamu hapa?